Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal. Qala Allahu ta'ala: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqu Allaha. Sifa zote kamilifu anazo Allah subhanahu wa ta'ala, mmoja mwenye nguvu asiyekuwa na mpinzani katika ufalme wake. Ziada na rahma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala zizagae maeneo matukufu alipolazwa kiumbe kitukufu, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Nasi twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa waja wema wataofuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hadi kiyama kusimama. Waheshimiwa watukufu Islam, ufalme ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Utukufu anastahiki peke yake Allah tabaraka wa taala. Katika ufalme wake Mwenyezi Mungu, watukufu Islam, ameumba viumbe vya ajabu. Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe vyake, Allahu akbar, kuna vile ambavyo vinatembea kwa miguu miwili, kuna vile ambavyo vinatembea kwa miguu minne, kuna vile ambavyo watukufu Islam hutembea kwa miguu zaidi ya misita hadi mamia na mamia ya miguu. Lakini na hayo yote watukufu Islam, kuna viumbe vyake hutembelesha tumbo. Maskini, tumbo ndiyo miguu yao inaowasaidia viumbe hao katika kutembea. Huyu ni utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, tumshukuru Allah tabaraka wa taala Kuona katujalia mimi na wewe hadi siku ya leo bado tunapumua na tumediriki sala hii kwa jamaa. Hebu rudisha kumbukumbu nyuma, ni wangapi katika kalenda yetu ya Kiislamu katika mwezi huyu, katika tarehe hii, mwaka uliopita tulikuwa nao katika masjidi hii tukidiriki sala ya jamaa? Wako wapi? Wako wapi ndugu zangu? Wako wapi? Walikwisha muitika Rabbul Izzati wal Jalal. Watukufu Islam, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bila kuchelewa tuingie moja kwa moja katika darsa letu, darsa ambalo tukumbushane, tuisome fiqhi, kwa sababu fiqhi ukiijua ujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutakia khairi nyingi. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yule ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia khairi anamjaliaga kuitambua dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona wewe haujaitambua dini ya Allah, darsa linaanza, unasimama unaondoka. Tulisali safa tatu nne, lakini ni wangapi wanaotoa muda wao waweze kuchukua dakika 30 kwa min ajili ya kujifunza mafunzo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wangapi? Je, hivyo wale wote ambao tulisali nao walichomoka, haya tunayozungumza wanayatambua? Tuzaniane kheri, huenda wanayatambua, huenda wanayajua, lakini nafsini mwangu roho inanambia hapana. Bali si ajabu wengi wao wanawahi kutazama filamu, si ajabu wengi wao wanawahi kutazama mipira, si ajabu wengi wao wanawahi kuikaa kwenye magenge wapige historia ambazo hazina mbele wala nyuma. Mwanadamu anakubali na ameridhika kuliko kuitoa dakika 10 kujifunza mafunzo yake yatayomsaidia katika maisha yake. Hana muda. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Kuna watu siku ya kiyama maskini watakuja walifunga sana, watakuja waliswali sana, watakuja maskini hija walikwenda, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusanya hija zao, atakusanya saumu zao, atakusanya swala zao, azikunje, azijalie mlima wa vumbi, punde unapeperushwa, hawana lolote la kuwasaidia mbele yake Allah tabaraka wa taala. Kwa nini watukufu Islam? Alitoa muda wa kusali, lakini bado hajatoa muda wa kujifunza sala. Alitoa muda wake wa kusaumu, lakini hajatoa muda wa kukaa chini ajifunze saumu ni nini. Wengi tuna miaka 20, 30, 40 ndani ya Uislamu. Funga mlango pale, uliza mmoja mmoja hukumu za swaumu, uliza mmoja mmoja wajibatu wa swala, nguzo za sala. Hapo ndo utaona mtihani. Kila mmoja yuko busy. Ah, shekhe, hii ni dharau. Nguzo za sala taja. Ah, shekhe, taja. Hajui shekhe. Watukufu Islam, tusicheleweshe muda wetu, tuingie moja kwa moja katika darsa letu. Tulikuwa tunazungumzia wiki iliyokwisha aina za najisi, aina za najisi. Tayib, Katika murajaa wa haraka haraka tulizungumzia aina nyingi za najisi na tukatoa dalili. Mojawapo mwa hizo aina za najisi ghaitul adami, ghaitu al-adami wa baulihi. Miongoni mwa aina za najisi ni haja kubwa ya mwanadamu na haja ndogo ya mwanadamu. Miongoni mwa aina za najisi lu'abul kalb, ukonda, yale mate ya mbwa, najisi. Miongoni mwa aina za najisi damul haid, damu ya hedhi, najisi. Miongoni mwa aina za najisi lahmul khinziri, lahmu alkhinziri, nyama ya nguruwe, miongoni mwa aina za najisi. Na ndiyo kipengele ambacho tunaanza katika darsa letu la leo, baulu wa rauthu ma la yu'kalu lahmuhu. Baulu wa rauthu ma la yu'kalu lahmuhu, haja ndogo na haja kubwa ya vile ambavyo haviliwi nyama yake. Kuna minyama ambayo ni haram kuliwa. Hiyo minyama ambayo ni haram kuliwa, haja ndogo na haja kubwa ya hiyo minyama nayo kadhalika inakuwa nini? Najisi. Ushahidi. Dini yetu inaenda na ushahidi, si ndio? Ushahidi, hadithi ya Ibn Mas'ud
Radiyallahu anhu.
radiyallahu anhuma qal, anasema ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-ghaita. Hadithi ya Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallama al-ghaita. Siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, amejiliwa na haja kubwa. Maana yake siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama haja kubwa imemjia katika matembezini.
Sallallahu alayhi
Fa amarani an atiyahu bi thalathati ahjarin, Mtume akamwamrisha sahaba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amletee mawe matatu. Haja ilimjia Mtume, akamwamrisha sahaba wake amtafutie mawe matatu. Fawajadtu hajaraini, sahaba anasema katika kutafuta mawe nikapata mawe mawili. Katika kupitapita nitafute mawe nikajikuta nimepata mawe mawili. Waltamastu thalitha falam ajidhu, nikajitahidi kutafuta jiwe la tatu, kwa sababu Mtume kanituma mawe matatu, si ndio jamani? Akajitahidi kutafuta jiwe la tatu hakulipata. Fa akhadhtu rawthata, baadaye akaona kuna haja ya mnyama iliyokauka. Pale pale fikra ikamjia, madama nimekosa jiwe la tatu, acha nipeleke haya mawe mawili, nichukue na hii haja ambayo iliyokauka la huyu mnyama nimpeleke, imeshakauka. Fa ataituhu biha, hadithi nasema fa ataituhu biha, nikampelekea Mtume wa Mwenyezi Mungu yale mawe mawili na ile haja ya ule mnyama iliyokauka. Thumma baada dhalika Hadithi inaendelea inasema, fa akhadha alhajarain sallallahu alayhi wasallama, Mtume alipofikishiwa yale mawe mawili na ile haja ya mnyama uliokauka, Mtume akachukua yale mawe mawili, wa alqa rawthata, kisha akachukua ile haja iliyokauka akaitupilia mbali. Baada ya kuitupilia mbali, waqal, Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, hadha rijsun, hii ni najisi, hii ni najisi, akiashiria kile alichokitupa haja ya mnyama iliyokauka, akamwambia hii ni najisi. Rawahu al-Bukhari wa Ibn Majah wa Ibn Khuzaima. Na wakatwambia wana wa ilmu rijsun. Katika riwaya nyingine Mtume alimwambia hadha innaha riksun. Riksun ni najisi, rijsun vyote ni najisi. Riwaya inatuambia alichokitupa Mtume wa Mwenyezi Mungu
Sallallahu alayhi wasallam.
kanat rawthatu himar, ilikuwa ni haja ya punda. Punda aliwi. Madama punda ni haramu, na ile haja yake na ule mkojo wake vile vile vinakuwa ni haramu kwa sababu ni najisi. Na mathalan mwanadamu ukitembea tamaki ukaanguka ukajikuta umeangukia haja ya punda au haja ya mnyama asiyeliwa nyama, la shaka ile haja inakuondoa udhu wako. Naam, maana yake aje? Nimetembea mathalan ninakutana sehemu kuna haja mbili, haja ya ng'ombe au haja ya mbuzi au haja ya kondoo. Ng'ombe, mbuzi, kondoo, hivi ni vitu vinaliwa nyama, si ndio? Na pembeni kuna haja ya mamba, kadhalika kuna haja ya punda. Nikajikuta nimeangukia katika haja ya ng'ombe au ya mbuzi au ya kondoo, udhu wangu upo. Ambacho nitafanya mimi, nitachukua ile sehemu ambayo ilipatwa ile haja, nende nisafishe vizuri tu na maji kuondoa ile haja, ili nisiharibishi sehemu ambazo watu wanasalia. Na kama ni haja imenipata sehemu ambayo haiwezi karibisha tapi, naingia msikitini na sali na ile haja, na sala yangu inakubalika, kwa kuwa ni haja ya vitu vinavyoliwa nyama. Najisi ni haja ya vile ambavyo haviliwi nyama, mfano ya punda au mfano haja ya mamba. Nikikanyaga tayari na kuwa sina udhu, ni mimi tena kunini kwenda kujadidu udhu wangu. Hapa tunapata faida, minyama isiyoliwa nyama yake haja yake kubwa au ndogo ni najisi. Lakini kama ni minyama ambayo inaliwa nyama yake, haja kubwa wala ndogo sio najisi. Hiyo ndo faida ya hii hadithi. Tayib, tunaingia kipengele kingine watukufu Islam cha fiqhi, tathiru ma asabatuhu najasa. Tathiru ma asabatuhu najasa, kusafisha vile ambavyo vimepatwa na najisi. Kitu ambacho kikipatwa na najisi tutakisafisha aje? Kuna baadhi alhamdulillah ambavyo tulikuwa tushaviona, mfano sahani, mbwa amekuja akalamba ndani ya sahani, ule ukonda wa mbwa, lu'abul kalb, yale mate ya mbwa ni najisi. Vipi nitasafisha ile sahani yangu? Hayo tuliyaona, si ndio jamani? Tulisema aje?
Osha kwa mchanga,
An yaghsilahu sab'a marratin ulahunna
mchanga ndio unaanza,
Biturabe, sio uanze kukosha kwa mchanga. Kwanza endapo mbwa, ikiwa mbwa amekula ndani ya sahani, ile sahani inaoshwa mara saba, lakini mojawapo za zile turu saba uijalie iwe turu ya udongo. Unaweza ukasema ya kwanza ukakosha na maji, ya pili na maji, ya tatu na maji, ukifika ya nne unakosha na udongo, ya tano ukaenda na maji, ya sita na maji. Almuhimu tu
Mchanga
ile turu ya udongo isiwe turu ya mwisho, kwa sababu ukishakosha kitu na maji kisha umalizie turu ya mwisho na udongo, watu watakuona kama wewe akili zako hazienei.
Majnun.
Turu sita zote umekosha na maji, alafu ile turu ya saba ndio unaenda sasa na udongo unakikosha, alafu unakiweka mkabati, watu watakuona kama wewe. Tathiru ma asabatuhu an-najasa, kusafisha kile ambacho kimepatwa na najisi. Tathiru albadan wathawb, tunaanza namna ya kusafisha kiwiliwili. Mwili wako ukipatwa na najisi au nguo yako ikipatwa na najisi, vipi utaisafisha? Namna gani utaisafisha? Idha asaba badana al-insan, mwanachuoni anatuambia kwamba idha asaba badana al-insan au thawbahu najasatun, endapo kiwiliwili cha mwanadamu, endapo kiwiliwili cha mwanadamu au nguo yake ikipatwa na najisi, wajaba ghasluha bilmai, ni wajibu kwa yule mwanadamu aweze kuiosha ile nguo au maji au afwan kiwiliwili kwa maji, hatta tazula ainuha, hadi uhakikishe yale haja, ile haja ile haionekani tena. Haja ikikupata katika mwili, nenda uoshe na maji, hata tazula ainuha, mpaka uhakikishe ile najisi iliondoka, haionekani tena. In kanat mar'iyya, ikiwa ile najisi ni yenyewe ulikuwa unaiona, yenyewe ambayo ulikuwa na nini unaiona. Fa in baqiya ba'da al-ghusl atharun yas'ubu zawalahu fahuwa ma'fuun anhu, endapo sasa, naam, endapo nguo yako itapatwa na najisi, ukajitahidi ukenda ukaifua, lakini baada ya kuifua ukaipitisha maji, ile ukitizama ile rangi ya njano ama rangi ya kijani ya haja bado haitoki, ushajitahidi gisi yote, fa innaha ma'fuun, hapo inakuwa imesameheka, unaenda kusali nayo. Na hapa tutazungumzia kuhusikana na nini? Kina mama. Wanawake wengi wazazi wanapokuwa na watoto wadogo, kuna wale ambao wanawavika lenji. Anatamaki mtoto alimbeba mtoto, haja ikamtoka hadi kwenye lenji. Ile lenje akaichukua akaisafisha. Kuna watoto haja yao kusema itoke, wanaziroweka kwenye beseni la omo. Asubuhi wanamka wanafikinya, kila akifikinya, lakini ile alama bado ingali. Madama ile alama ingaliki imeshindikana kutoka, fa innaha maafuun anhu, hapo umesameheka na unasali na nguo yako haina tatizo lolote. Bora zaidi ni kuitoa, lakini ikishindikana, hukumu ya fiqh inatuambiaje? Nenda ukasali nayo, sala yako inakubalika. Wadhalika lihadithi Asma almutaqaddim, na ushahidi wa haya ninayozungumza ni hadithi ya Asma ambayo imetangulia. Hadithi ya Asma ambayo imetangulia.
Alimjia Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mmoja wetu nguo yake imepatwa na damu ya hedhi. Mtume alimwambia afanye nini kama mnakumbuka? Mmoja wetu nguo yake imepatwa na damu ya hedhi, vipi atafanya ya Rasulullah? Manake ni mwanamama, damu ya hedhi imemtoka ikaenda mpaka kwenye nguo. Tamaki akakutana ile nguo imeshaguswa na damu ya hedhi. Na damu ya hedhi ni najisi, si ndio jamani? Mtume alimwambia afanye nini kama mnakumbuka hadithi? Masha Allah, Mtume alimwambia kwanza, jambo la kwanza, ile sehemu ambayo ilipatwa damu ya hedhi isha kauka kauka, iparue. Baada ya kuiparua ifikinye ndani ya maji. Baada ya kuifinya ndani ya maji ufanye nini? Ikamue, kisha kasali nayo. Kisha kasali nayo. Mahalu shahid, dalili sehemu inayoonyesha kama nguo ukishaifua, madama ile alama ya rangi ya haja kutoka, sheria inakwambia kasali nayo. Ushahidi ni huyu Mtume alimwambia iparue, kisha uifue ndani ya maji, kisha uikamue, kisha kasali nayo. Akumwambia kisha hakikisha ile haja haionekani. Alimwambia tu kisha kasali nayo. Wana wa ilmu wakastadili, maana yake maadamu ukishafanya jitihada na nini, tayari nenda ukasali nayo, japo ile alama itabaki inaonekana kwenye ile nguo, sala yako inakubalika. Tayib, tathiru al-ard, tathiru al-ard, kutaharisha ardhi. Na hizi hadithi zimekuja juu wakati wa Mtume tapi zilikuwa haziko msikitini. Hizi tapi wakati wa Mtume zilikuwa hazipo. Walikuwa wanasali kwenye michanga. Na ndio maana hadithi nyingi watukufu Islam utagundua ilikuwa ikifikia wakati wa dhuhuri wanakuja na birika au chombo kimo maji, wanarashia rashia maji, kwa sababu jua lilikuwa ni likali, ardhi inakuwa na moto. Wanapokwenda kusujudu ule moto wa ardhi unawachoma. Sasa wakimwagilia maji kabla ya swala panakuwa unafuu pindi watapokwenda kusujudu. Lakini kuna wale walikuwa wanaleta tu vitu twao wanatandika, alhamdulillah wanasali labda kakirepe hivyo au. Ndio maana hadithi nyingi zimekuja zinaonesha namna ya kutwaharisha ardhi, kwa sababu hizo zama hizo walikuwa wanasali ambapo walikuwa hamna tapii, na msikiti wa Mtume ulikuwa ni makutikuti. Pako hadithi zinaonesha Mtume wa Mwenyezi Mungu
Sallallahu alayhi wasallam.
alikuwa kwenye khutba ya Ijumaa na utubu, pakaingia jamaa mmoja bedui akamwambia, ya Rasulullah, vipi kuna utubu na sisi njaa inataka kutuua, ukame, tizama mimea imekauka. Hivi wewe si mtume wa Mungu? Kwa nini usimwombi Mungu atuteremshie mvua? Msikiti mzima kimya, ukamtazama ule jamaa. Mtume wa Mwenyezi Mungu akaomba dua. Hizo ni katika alama tauhid, ndio mtasoma hiyo tukifika kisomo cha tauhid. Katika alama zinaonyesha kama Mungu yuko. Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwomba Mola wake dua. Pale pale hali ya hewa ikabadilika. Sahaba anakwambia Mtume alipokuwa na hutubu hutuba ya Ijumaa, palikuwa hakuna alama ya mvua mbinguni. Mbingu ilikuwa ble, hata kale kawingu kadogo labda akandoto katajikusanya, kalikuwa hamna. Lakini punde tu tukaona panaanza kuchomoza mbinguni kama mstari kadogo kanaanza kuja, tamaki kakaenda kanapanuka, tamaki kakaenda kanasamba samba, tamaki hivi ikawa kiwinta kimezagaa anga zima. Mtume hajaacha kuomba dua. Subhanallah, aliendelea naomba dua. Hadithi nakwambia hakumaliza kuomba dua wa ila mvua imetiririka hadi kwenye ndevu zake. Tunaona gisi maji yanapukuchika, maji yanapukuchika. Mtaona aje kama maji yanapukuchika na wakati msikiti ulifunikwa? Hapana, Zama za Mtume msikiti ulikuwa ni kutikuti, mvua ikipiga nyingi na wakuta penye wako. Lakini leo alhamdulillah mataa huko na kule, ila wenye kusali sasa, Allahu akbar, misikiti mizuri, wenye kusali nafsi hazijawa nzuri, wenye kusali nafsi hazijawa nzuri. Tayib, hii ni kuonesha alama ya wakati wa Mtume, gisi tapi ilikuwa, gisi ardhi yao ilikuwa na gisi sakafu yao palikuwepo, ilikuwa ni vikutikuti, chini palikuwa hamna tapi. Na ndio maana pakaja hadithi nyingi zinazungumzia kusafisha ardhi, kwa sababu ilikuwa ni maeneo ya nini? Ya kusalia. Tathhirul ardh, kusafisha ardhi. Idha asabat al-ardu najasatu, ardhi idha asabat al-ardha najasatun, ardhi endapo itapatwa na najisi, mfano haja iliangukia pale kubwa au haja ndogo, fa innaha tuthiru bisabbil alaiha, bisabbil ma alaiha, hiyo ardhi inatwaharishwa kwa kumwaga ndani yake maji. Ardhi ikipatwa na najisi, kama ni najisi ambayo ina mwili kama haja, haja ni najisi, iko na nini, ukishika unaisikia, lakini maji haja ndogo haisikiki. Kama ni haja ndogo, ardhi inasafishwa kwa kufanya nini? Kwa kumagilia tu maji. Alafu watukufu wa Uislamu, Uislamu ni mwepesi. Dini yetu ya Kiislamu ni nyepesi. Siku moja Mtume alikuwa anatembea na Umar bin al-Khattab
Sallallahu alayhi wasallam.
radhiyallahu anhu. Nataka tupate faida, itatusaidia sana manyumbani kwetu. Alipokuwa anatembea zama hizo, nyumba walizokuwa wanaishi palikuwa hamna clôture kama leo alhamdulillah, pako upango, pako guest portail pale iliwekwa nzuri. Mama mmoja katoka kamwaga maji. Alipomwaga maji ile maji kwa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar tabaki akaghadhibika, hasira zikapanda, yuko zake na udhu, alafu ule mama anaenda kumwagia maji, akaanza kumuuliza maswali, nataka uniambia maji unanimwagia ni mazuri. Yule mama anatetemeka na muomba msamaha. Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia twende, usimjibu, usimjibu, twende twende twende. Akamkatalia yule mama asimjibu. Kisha Mtume akamwambia sali na nguo zako, hamna tatizo. Hapa tunapata faida, Uislamu ni mwepesi. Mtume alimuona Umar bin al-Khattab akajua kile alichomwagiwa endapo itakuwa ni najisi, tutakuwa tulimpa uzito, rudi tena uvue nguo, uoge, kisha utawadhe tena. Mtume akamwambia nenda tu usali, na wewe utapotoka kazini kwako unafika nyumbani, nipeni msala, unatandika msala, Allahu akbar, au unasali witri mathalan, Allahu akbar, samia Allahu liman, unaenda kusujudu, unaweka kichwa chini, unasikia vibaji, mtu anaanza kunusa, anakokota kota, ananusa. Kwenye kunusa anasikia karehe kanataka kumchanganya kama na haja ndogo. We mama fulani, anaacha sala sasa. We mama fulani, hivi ni vitu gani? Wewe sali zako, ukimaliza sala yako inakubalika, usijikoroge, wewe sali tu. Lakini kuna wakati unasikia harufu kabisa mia kwa mia, hii ni mkojo, acha sala. Lakini kama ni maji tu unasikia maji maji, wewe sali zako. Na kuna mtu anaenda sehemu wanampa msala, anauchukua sasa, anaanza kuuliza, huyu msala una udhu? Shekhe, tandika usali, tandika usali. Uislamu ukurahisishia. Hata ukifika sehemu ya sijida ukasikia labda kuna maji maji, usiulizi, sali, maliza jambo zako. Kama kuna najisi, alhamdulillah, osha sali zako. Uislamu ulikupa nini? Ulikurahisishia. Sasa sisi tunataka tuulize sasa, na mbia ya maji hivi sio mkojoa, atakuwa kukojoa. Wewe sali. Umefika uko na sali, katoto kakaja, yambi papa yambi, akakuvaa nguo ya chini, kalifake mpira tu cha juu, kaka kurukia uko na sali.
Unasikia nguo yake na maji maji, si mikojo, endelea unasalisha. Lakini ukisikia kama harufu inakuashiria 100% kama ni mikojo, acha sala, fanya utafiti. Lakini madama pangali kuchanganyikiwa, endelea unasali. Tayib, ardhi itapopatwa na najisi, ikiwa ile ardhi ni ya nini? Ya maji maji, hukumu inatuambia ni kumwagilia yale maji. Baada ya kumwagilia yale maji, unasali sala yako inakubalika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ushahidi na ule bedui ameingia msikitini, hadithi tumeshaitaja. Alipofika msikitini yule bedui akaenda zake kule nyuma kule akakojoa, au katika lugha nyingine tukasema akamwaga maji. Alipokojoa, maswahaba tamaki asira zikapanda. Yule jamaa kuna mwaga maji msikitini, wakasimama. Mtume akawakataza kwamba mwacheni amalize, maliza baba, maliza. Hao watu walimsumbua Mtume Sheikh. Pana mmoja kama gisi nilivyosemaga, alikuja akamwambia wewe sio mtume wa Mungu, mimi nataka mimi na wewe tupigane kachi. Akamuomba mtume wa Mwenyezi Mungu apigane kachi. Huyo jamaa alikuwa anaogopewa katika hicho kijiji chake kwa mambo ya kachi. Umar akasema jamaa ana adabu, eti apigane kachi na mtume. Mtume akamwambia mwacheni. Mikono ya mtume ilikuwa mepesi sana, ulikuwa ukishika mikono yake utafikiri ni mtu hana nguvu, kumbe Mwenyezi Mungu alimpa nguvu za kushindikana. Mtume akamwambia mwacheni. Alikuwa anaitwa Rukana. Huyu Rukana akaenda wakawapa tere na mtume tuwapishe wapigane kachi, wakaanza kushikana giso wanashikana. Maskini mtume wa Mwenyezi Mungu, Allahu Akbar. Tamaki vya lizba mtatia chini. Yule jamaa akamtazama huyu jamaa. Anasikia mikono yake na nguvu zinazomtikisa vitu viwili tofauti, mbona mikono yake ni mepesi? Alikuwa alitumia lugha ya kejeli, wewe ndio tutapigana kati, mbona mikono yako ni mepesi sana? Akasema sikubali. Akasema turudilie tena. Masahaba poroisha wauna wavimba, tumtoe huyu. Tumekwambia mwacheni. Kuna wakati dawa unaifanya kwa hikma, acha nimuoneshe kama mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Waliporudilia mara pili kupigana kati na mtume, mtume akampiga mweleke. Jamaa ni mgararizi, akasema sikubali, wallahi ukiniangusha mara tatu mimi nakuwa Muislamu. Ndio nataka hiyo ya mara pili hujakubali. Wakienda mara tatu hapo sasa masahaba roho zinaanza kutulia, zinaona mashallah. Ya mara tatu hivi jamaa akatupwa chini pale pale, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah, nashahidia kwamba hakuna mola isipokuwa Allah na hakika wewe ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, umeniangusha mimi. Ya Sheikh, alikuwa haamini, mtume kamuingiza dini kupitia kachi. Sasa hawa bedui walikuwa na maajabu sana. Huyu aliyeingia msikitini kukojoa alikuwa ni mtu wa vijijini kule. Nataka mtofautishe jamani. Tunaposema mtu wa vijijini, kuna watu wanajua labda ni mtu wa interior. Kuna watu wa interior wanakushinda hata wewe hapa mjini. Pako mtu ni wa Ngozi wa Gitega anakushinda hata wewe wa Bujumbura mjini. Lakini tunaposema watu wa vijijini, ukishakuwa interior kule kule kwenye kupafika hata gari haifikaki. Kuna gari zinaenda nasimama nakwambia hapana, nendeni wa miguu, hatufikaki, barabara ni mbaya. Wale watu ambao wakitaka kuvuka barabara, gari anasubiri dakika 20 na akiona zimekauka anakimbia. Anakimbia. Hao walimsumbua sana mtume. Sasa huyu jamaa alipomaliza kukojoa alitetemeka tu, masahaba wote walimzungukia wanataka kumpiga. Mtume akamwambia mwacheni. Kisha mtume akamchukua mkono akenda akamfunza mafunzo, akamwambia Uislamu unatufunza hivi, hii sehemu ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akamwambia masahaba mwagieni ndoo ya maji pale alipokojolea, wakamwagia maji. Hii ni dalili ya kuonesha kama ardhi inasafishwa na kumwagilia maji. Yule jamaa baada ya kumuona mtume rehema zake, huruma wake, Alimuombea Mtume dua kwa Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, ninakuomba unirehemu mimi tu na Muhammad, na hao wengine wote wala usiwarehemu. Jani aliona walitaka kumuua, akamwombea dua Mtume wa Mwenyezi Mungu. Tayib, hii ni hadithi na ni dalili inatuonesha ardhi ikipatwa na najisi, kama ile najisi ni ya maji, kutwahirisha ni kumwagilia kwa maji mengine, na kama ile ardhi ni ardhi ya ni najisi, afwan, ni najisi ya haja kubwa imepata ndani ya ardhi, utafanya nini? Utachukua kwanza uiondoe ile najisi. Baada ya kuiondoa uhakikishe haionekani tena pale, kisha ndio ulete ndoo ya maji, ufike unamwagilia nini? Umwagilie ndoo ya maji. Tayib, hadithi inaendelea, wanasema ushahidi wa hayo ni hadithi ya Abu Huraira iliyotangulia. Mtume alayhi salatu wassalam aliamrisha katika mkojo wa bedui, akaamrisha afwan, akasema mwagilieni ndoo ya maji. Hukumu nyingine sasa. Hiyo ni hukumu ya kwanza, kumwagilia maji, si ndio jamani? Lakini endapo ile najisi inaonekana, unafanya nini? Unaiondoa. Baada ya kuondoa unahakikisha ionekane, afu ndio unamwagilia maji. Lakini kama ni ya maji, haja ndogo, utaenda tu pale umwagilie maji. Aina ya pili ya kutoharisha ardhi, ardhi inatoharishwa biljifaf, kwa udongo mkavu. Kuna ardhi mwanadamu ameikojolea, tukatafuta maji sehemu yote tukakosa. Baada ya kukosa maji tunafanya nini? Tunatafuta sehemu ambayo pako udongo mkavu. Ile sehemu ambayo pako udongo mkavu au mchanga mchanga, tunakusanya ule udongo, tunaenda sehemu ya ile najisi ya maji, tunamwagilia mwagilia udongo. Tayari ardhi inakuwa tahara. Hata ukisalia pale sala yako inakubalika. Takuja hapo udongo aljifafu ni ule udongo mkavu kauka kauka. Na endapo maji ni ya najisi, ni ya kiwiliwili, mfano haja kubwa, hauwezi kwenda tu kumwagilia udongo na ile haja iko pale. Utafanya nini?
Naitoa.
Utaanza kwanza uitoe, mashallah. Baada ya kuitoa uhakikishe hamna, ndio ule udongo. Hizo ni aina mbili za kusafisha nini? Za kusafisha ardhi. Lakini mwanachuo Muislamu anaweza kauliza sasa, ayo kwa nini mnayaleta hizi hadithi? Zimekuja juu wakati wa mtume wengi walikuwa wanasalia chini, na hivi japo tuna tapii, lakini inaweza ikafikia kwenye hii tapii pakaja najisi, tutamwagilia maji kama ni haja ndogo, na kama ni haja kubwa tutaanza tuitoe, kisha tuhakikishe maji tulimwagilia mpaka ile nini, ile rehe wala ile nani, muonekano wa ile haja haionekani. Lakini ikishindikana sasa, baada ya kutoa kile, mbona ile rangi haitoki, tunasafisha haitoki, fa innaha ma'fuun anhu. Tayib, Mtume alisema katika hadithi ya Bedui, sabbu alayhi dhanuban min alma, na vile vile watuthiru kadhalika biljifaf, na ardhi inasafishwa kwa udongo uliokuwa mkavu kama jinsi tulivyotoka kutaja hapo mwanzo. In kanat najasatun ma'i'a, ikiwa ile najisi ni ya nini? Ma'i'a ni ya maji, najisi ya maji. Fa in kana laha jirmun, na ikiwa kwamba ile najisi iko na kiwiliwili kama jinsi nilivyosema, haja kubwa iko na kiwiliwili, fa innal arda la tathhur illa biziwali aini najasati anha, ile ardhi haisafishwi isipokuwa tuhakikishe ile najisi imeondoka, haionekani. Sheikh Haruna ulikuwa unauliza Sheikh Muhammad. Aljifaf, naam, udongo ule mkavu.
Kifaransa wanasema sécheresse, sehemu pako pakavu pakavu pale pako najisi ya mkojo. Ule mkojo utausafishaje? Tafuta pembeni ambapo hamna najisi, parua ule ardhi, chukua ule udongo, nenda umiminie ile sehemu yote, khalas, watu wanasali, sala yao inakubalika mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tathiru na'al, hii ni kama murajaa. Tathiru na'al, kusafisha mapapa, viatu vyako, mapapa yako, kanda zako, kanda mbili zimepatwa na najisi, utazisafisha aje? Tulikuwa tushazungumza hapa, ni kama murajaa. Yatuhuru na'al wal khuffa, yatuhuru na'la wal khuffa bidalki fil ardi, inasafishwa mapapa au alkhuf ni viatu vyepesi vinaruhusiwa kusali navyo, vyepesi, ukivishika vimekaa vyepesi sana. Warabuni hivyo viatu vinapatikana sana, kuna watu wanavivaa anajiingia navyo msikitini anasali. Hivyo viatu au mapapa yako au kanda mbili zako au kiato chako cha kawaida kinasafishwa endapo kitakuwa kilipatwa na najisi, bidalki fil ardi, kwa kusukutua wapi? Ardhini. Unavisukutua, ukifika sehemu nimekanyaga najisi, la kufanya hapo Waislamu ni nini? Hakikisha umesukutua kile kiato vizuri ardhini, kisha kigeuze, kitazame. Ukiona ile najisi haionekani, sali na viatu vyako, sala yako inakubalika. Lakini endapo ni viatu, tulitoa mfano wiki iliyokwisha, viatu vingi vya leo vina njorogo, na zile njorogo zile mtihani, kusema usafishe mle katikati inakuwa nini? Mtihani. Unaweza ukasafisha kweli juu pakaonekana pametoka pamesafika, lakini mle katikati najisi ikawa inaonekana. Usisali navyo. Wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam, viatu vingi vilikuwa viko pla huku chini, vilikuwa viko pla, vina njorogo njorogo kama viatu vya leo. Na ndio maana hadithi ilikuwa nasema tu una visukutua ardhini kisha unavigeuza. Ukiona uoni najisi, unasali na viatu vyako ikiwa hamna najisi. Tayib, ushahidi wa hayo lihadithi Abi Sa'id anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi Abi Sa'id ya kwamba hakika mtume wa Mwenyezi Mungu, Mungu amsalimishe, anasema idha jaa ahadukumul masjida, ile ushahidi ile hadithi, atapokuja mmoja wenu msikitini, falyaklibna alayhi, apindue ageuze mapapa yake au viatu vyake, walyanzur fihima, kisha aviangalie vile viatu vyake, hii sehemu ya chini. Fa in raa khabathan, endapo ataona kuna najisi ilipata katika viatu, falyamsahuhu bil ardi, akipakuse kile kiato chake au viatu vyake ardhini, thumma liyusalli fihima, baada ya kuvipakusa ardhini asali na viatu vyake, sala yake inakubalika. Akhrajahu Ahmad wa Abu Daud wal Hakim wa Ibn Hibban. Tayib, kipengele cha nne, tathiru al-inai, kusafisha chombo. Na hapo hatutakawia, tulishazungumzia chombo kikipatwa na najisi namna ya kukisafisha ni aje. Idha asabat al-inaa najasatun, endapo chombo kitapatwa na najisi, fa in kanat lu'ab al-kalb, ikiwa hiyo najisi ni yale mate na ukondakonda wa mbwa, fa innahu yughsalu sab'a marrat, hicho chombo kitaoshwa mara saba. Ihdahunna biturab, mojawapo iwe ni ya udongo. Lilhadithi almutaqaddim fi lu'ab alkalb, na ushahidi wa hayo ni ile hadithi iliyotangulia iliyozungumzia mate ya nini, ya mbwa. Wa idha kanat najasatun ghairu lu'ab alkalb, hapo mpasikilize vizuri, na endapo najisi itakuwa sio mate ya mbwa, Manake ni najisi nyingine. Fa innal inaa yughsal hatta tadhhabu ainu najasa au launuha au rihuha, hakika hicho chombo endapo najisi itayogusi sio yale mate ya mbwa, ni najisi tu ingine, hicho chombo kitaoshwa hadi uhakikishe ile najisi haionekani au ile rehe haisikiki au ile rangi yake imeondoka kabisa. Hapa kuna masala. Chombo kilipatwa na najisi ambayo ni mate ya mbwa na ukonda wa mbwa. Kile chombo, ile sahani au ile bakuli utalikosha mara saba. Miongoni mwa hizo turu saba, jalia mojawapo iwe ni ya udongo, si ndio jamani? Hiyo tunaiweka pembeni. Sasa kuna chombo kilipatwa na najisi, lakini hii najisi sio ukonda wa mbwa, ni najisi nyingine. Utafanya nini? Utaosha tu kawaida, uhakikishe ile najisi imeondoka, au ile rangi rangi haipo tena, haionekani, au rehe haisikiki tena. Hapo chombo kinakuwa nini? Kiko safi. Na si lazima mara saba. Mara saba ni kwenye nini? Kwenye ukonda au mate ya mbwa. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.